Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Habari ya kupotea?
Salama, naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Okay, kuna habari kwa mitandaoni kwamba DJ Steve B anaumwa, hali yake sio nzuri, ni mgonjwa. Je, kuna ukweli wowote katika hili na labda pengine hii ndo sababu iliyokufanya usisikike muda mrefu sana kwenye tasnia?
Kuhusiana na swala la kuumwa ni kweli kabisa, siwezi kudanganya. Kama ambavyo unaniona sasa hivi ndio hali yangu ambayo niko nayo sasa hivi. Nadhani nyie mnaweza mkawa mashahidi kwamba naendelea vizuri kabisa, lakini ni tofauti na hali ilivyokuwa mwanzoni. Mwanzoni hali ilikuwa mbaya sana kusema ukweli, kwa sababu ilifikia hatua ambayo nikalazwa, nimekaa hospitali karibia wiki 3 na zaidi. Lakini baada ya maendeleo yangu kuonekana mazuri, wakawa wamenidischarge. Na sasa hivi kama mnavyoniona niko nyumbani, na ingawa naendelea kupata matibabu kutokea nyumbani. Kwa hiyo swala la kuumwa ni la kweli kabisa. Nimeumwa sana sana sana. Namshukuru Mungu ameingilia kati, ametenda, nimeweza kufikia kuwa katika hali nzuri hii ambayo niko nayo hivi sasa.
Tatizo hasa ni nini linalokusumbua kwa muda wote huo?
Siku ambayo niligundua kwamba ninaumwa, dalili ambazo zilionekana ilikuwa ni miguu ilikuwa imevimba sana, miguu ilikuwa inavimba sana, lakini pia nilikuwa najisikia hali ya kuchoka, lakini pia nilikuwa na shindwa kutembea vizuri kwa sababu ya uchovu na nini. Kwa hivyo nilivyokwenda hospitali sasa, walivyofanya uchunguzi na nini na kila kitu, vitu vingi sana nilivyopitia, ndo akaja kugundua kwamba figo zangu hazifanyi kazi vile inavyopaswa kufanya. Sio kwamba hazifanyi kazi kabisa, hapana. Hazifanyi kazi vile inavyopaswa kufanya. Na ikiwa mazingira kama hayo, maana yake kutakuwa na sumu nyingi inatembea mwilini. Maana kazi ya figo ni kuchuja sumu. Kama figo haifanyi kazi vile inavyopaswa, maana yake kuna sumu nyingi itakuwa inatembea mwilini. Kwa hivyo baada ya hapo sasa ndio sasa tukaingia kwenye utaratibu wa matibabu. Kwa kimsingi tatizo langu mimi kubwa, pamoja na kwamba kutokufanya kazi vizuri vile inavyopaswa kwa figo kulisababishwa na tatizo la blood pressure. Hicho ndo kiini. Lakini tatizo ambalo lipo kwa sasa hivi ni figo kutofanya kazi vizuri vile inavyopaswa. Ingawa nahitaji bado msaada sana sana, kwa sababu matibabu yake kwa tatizo ambalo niko nalo ni gharama sana, ni gharama sana. Nafanyiwa kitu kinaitwa dialysis. Dialysis ni utaratibu wa kwamba kwa sababu figo hazifanyi kazi vile inavyopaswa kufanya, kuchuja sumu na nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo dialysis ni utaratibu ambao upo hospitali, ambapo wanachofanya wanakuunganisha kwenye mashine. Zile mashine zinakuwa zinafanya kazi ya kusafisha damu kwenye mwili. Kwa hivyo zinaondoa zile sumu na nini na nini na nini. Umeona? Kwa hiyo sasa kufanya dialysis hiyo moja ni gharama, ni karibia, labda niseme tu ni karibia 200,000.
Ambao unafanya kwa kila baada ya muda gani?
Ambayo hiyo nafanya mara 3 kwa wiki, depending na walivyokuchunguza wamegundua una sumu kiasi gani kwenye mwili au mwili umeathirika kiasi gani. Kwa hivyo vile ambavyo wanaendelea kukufanyia dialysis, sumu zinaondoka na kadhalika, ndio ambavyo hiyo dialysis nayo wanapunguza isiwe kwa wingi zaidi. Lakini wakigundua kwamba sumu bado inaendelea kuwepo mwilini, then dialysis inabidi ifanyike tena mara nyingi kama hivyo mara 3 kwa wiki. Kwa hivyo kusema kweli mimi gharama sizijui. Kaka zangu ndio wanafuatilia zaidi hilo swala. Wanatafuta figo ziko mbili. Ukipata figo moja inatosha kabisa ukaishi maisha yako fresh. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akakuzia figo yako, na kuna taratibu nyingine zinatumika za kupata dona na kutoa hizo figo. Kwa hiyo ni gharama, na mara nyingi wengi wanakwenda nje na nini. Sasa hapo lazima kuna gharama za kusafiri, kuna gharama za matibabu, na kama hivyo unazungumzia swala la kwenda nje, kwa hivyo ni gharama. Kuna mtu alizungumzia habari ya kufika mpaka kwenye milioni 60, kitu kama hicho. Sina ukweli wa kuhusiana na hilo jambo, lakini hivyo ndivyo ambavyo nimesikia.
Tunafahamu kwamba wewe ni DJ wa muda mrefu tu na umekuwa ukifanya kazi yako kwa weledi mkubwa sana. Naamini kwamba katika listi ya ma DJ ambao wanafanya vizuri hapa Bongo, basi jina lako haliwezi kukosekana. Vipi, bado una ndoto za kuja kurejea tena katika fani hiyo pindi utakapopona, au kuna kitu kingine ambacho umefikiria kuja kukifanya hapo baadaye?
Hivyo ni vipawa ambavyo vimepewa na Mungu. Sasa kama ni kipawa ambacho umepewa na Mungu, ni ngumu kukiacha kusema kweli. Kuna namna ambayo nitafanya, lakini kwa staili nyingine tofauti. Labda hicho ndo nachoweza kusema. Sina mengi sana kusema, vitu vingine ni tuache tu kwamba vije vitokee tuvione. Lakini kuacha kusema kweli ni ngumu. Hivyo ni vipawa ambavyo nimepewa na Mungu.
Tutegemee utarudi katika aina gani ya DJ?
Ndio maana nimesema ili swala jambo tuliache kwanza kwa sasa hivi, kwa sababu lina wakati wake, litakuja tu, litaonekana, litajulikana. Kama ambavyo umezungumzia kwamba katika list ya ma DJ ambao wanaweza wakatajwa Bongo ambao wamefanya kazi yao vizuri, ma DJ wakali, mimi nimo. Basi itapofika wakati nitaporudi kwenye hiyo kazi, watu watajua, watu watafahamu, wataelewa. Kwa kutokana na uweledi wangu katika hiyo kazi, kama ambavyo umezungumzia, watu watasikia tu, watajua.
Ni kweli kwamba umeokoka?
Ndio, nimeokoka. Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Na labda sababu iliyokufanya ukamwangukia Mungu ni ipi?
Swali zuri. Kwanza nisemeje? Kufanya kazi ya Mungu au kumrudia Mungu au kuokoka kama ambavyo umezungumzia, nadhani watu wengi hawafahamu. Wakati mwingine sio jambo ambalo mtu unajiamulia. Umeelewa? Ingawa ukiamua kuokoka, Mungu hawezi kukutupa. Mungu anachotaka ni watu wote waokolewe, si ndio? Lakini kuokoka mara nyingi ni wito, ni wito, ni wito katika maana ya kwamba ni Mungu mwenyewe anakuwa alishakuchagua. Hilo jambo lilikuwepo kwa Mungu kwamba huyu jamaa atakuja kuwa mtumishi wangu. Anachofanya anasubiri tu time ifike. Sisi tunaweza tukala bata nini nini, tuna maisha yetu nini na nini, nafanya vitu vyetu nini na nini, lakini kuna time itapofika Mungu akikuhitaji anakuchukua. Yaani hiyo piga pigana fanya nini, yaani ni lazima utaenda tu kwa Mungu kwa namna yoyote ile, ndio jinsi ilivyo. Hata ukisoma kwenye Biblia kuna watu ambao waligoma kabisa kuwa watumishi wa Mungu, lakini Mungu kwa sababu alishawachagua tokea kwenye matumbo ya mama yao, ilibidi tu mwisho wa siku hawakuweza kumkimbia Mungu, kwa sababu unamkimbia Mungu unaenda wapi? Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi hii, dunia yote ya kwake, unamkimbia unaenda wapi? Lazima tu itafikia hatua utamtumikia. Ndivyo ambavyo imekuwa kwangu mimi. Hilo la kwanza. La pili, of course tumeishi maisha ya ujana sana, tumeishi maisha ya starehe, ya anasa, tumefanya vitu vingi sana na vingi sana havijakuwa vizuri. Hasa katika hali ya ujana na mimi nilivyokuwa naishi, pengine nilikuwa naona kawaida, lakini namna ambavyo ndugu zangu walikuwa wananitazama, walikuwa wananitazama tofauti. Walikuwa wanaona da, huyu dogo anapotea. Na ndugu zangu wao tayari walikuwa washamjua Mungu zamani sana, wote karibia. Kwa hiyo wao walichofanya ni kuniombea kwa Mungu. Sasa Mungu huwa anasikiza sana maombi ya watu, watumishi wake, si ndio? Kwa hiyo vile ambavyo walikuwa wananiombea na nini, ikajikuta tu mimi mwenyewe nimekwenda huko. Siwezi kuielezea sana kiundani ilikuwaje, ilitokea vipi, lakini kuna mvuto ulitokea, ikajikuta tu niko huko. Ingia kwenye Google, kwenye internet utagundua kwamba muziki wa gospel umeendelea sana. Na kuna ma DJs, kuna kila kitu kinafanyika, matamasha makubwa yanafanyika katika namna hii ambayo unaona muziki ya dunia inafanya matamasha. Lights nini na nini, ma hall makubwa. Ukitazama matamasha ambayo yanafanyika South Africa ni matamasha makubwa kuliko matamasha ya kidunia yanayofanyika hapa Tanzania. Kwa sababu Mungu naye ana wivu. Kwa nini eneo lake yeye liwe nyuma wakati yeye ndo muumba? Kwa hiyo kuna namna ambayo anabadilisha mambo kila siku, kila siku. Na itafikia wakati muziki wa gospel utakuwa kwenye ushindani mkubwa na muziki wa kidunia. Pengine imeshafikia hiyo hatua sasa hivi, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nafuatilia muziki wa gospel, nimekuja kugundua kuna vitu vingi sana vipya.
Kuna maendeleo makubwa sana. Kuna miziki mizuri inafanyika ya namna ile ile ya ambayo labda mimi nilikuwa nafurahia zaidi, kwa mfano miziki ya gospel R&B, gospel rap. Kuna mpaka rap watu wanachana za kumtukuza Mungu, za kuzungumzia changamoto za kimaisha, kwa sababu gospel music sio lazima uimbe Mungu tu wakati wote. Unaweza kuimba vitu vya kuwajenga watu, vya kuwainua watu, changamoto tunazozipitia kwenye maisha na kadhalika, na vitu kama hivyo. Kwa hivyo huwezi kujua Mungu amepanga nini. Pengine nitakuwa DJ wa gospel, pengine nitakuwa mtangazaji wa kipindi cha gospel, pamoja na kwamba kama nilivyosema sijui Mungu amepanga nini, labda nitafanya kazi kanisani, vyovyote vile, vitu vingi naweza nikafanya, vinaweza vikafanyika hapo.
Sawa, msanii gani wa nyimbo za gospel ambaye huwa anakuvutia sana na unapenda nyimbo zake?
Nampenda Angel Benard, lakini pia Gosbert, nani Gosbert, Good Luck Gosbert. Na wafurahia zaidi, lakini wapo wengine wengi ni wasanii wazuri. Labda pengine nimewazoea zaidi kwa sababu nilishaanza kuwasikia hata wakati niko kwenye miziki ya kidunia na nini na nini.
DJ Steve B ana familia?
Hapana, bado hajaipata familia.
Kwa nini?
Ni ngumu kuelezea hilo swala, lakini labda wakati wake hujafika. Kwa Mungu hakuna kuchelewa wala hakuna kuwahi. Kwa hivyo sina tatizo sana na hilo.
Una neno la mwisho la kuambia Watanzania kuhusiana na hili tatizo lilonalo, kwa sababu baada ya hii habari kuzuka sana huko mitandaoni, asilimia kubwa ya Watanzania walionyesha kugusa, na hivi leo wanakuangalia, wanakutazama, naamini una kitu kikubwa cha kuzungumza nao sasa hivi.
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ame play part kubwa sana kwenye tatizo langu hili nililopata. Mungu ndo kila kitu. Pasipo yeye mimi si lolote, si chochote. Kwa hiyo kiukweli namshukuru sana Mungu sana sana, namtukuza jina lake na lihimidi jina lake na libariki kwa matendo yake makuu, kwa wema wake, kwa uaminifu wake, jinsi ambavyo amesimama pamoja nami, kwa sababu naona kabisa amesimama pamoja. Shukrani nyingi sana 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 za dhati kwa bosi wangu Joseph Kusaga. Kiukweli kabisa, unajua ndugu zangu, wakati tuna discuss namna kwamba tunaweka mipango sawa na nini kuhusiana na tatizo hili na namna ambavyo tutaendelea na matibabu na nini, wakawa wameniuliza, bwana wewe Steve umefanya kazi ya kujulikana na watu nini, hauna marafiki ambao unaona kabisa ukimfuata ukiongea naye anaweza akakusaidia, pengine akafanya kitu fulani kikubwa kwa ajili yako? Yaani mtu wa kwanza, jina la kwanza lilokuja la haraka kabisa ilikuwa ni Joseph Kusaga, kwa sababu najua naujua moyo wake. Ni bosi wangu, nimefanya naye kazi miaka mingi. Najua ni mtu ambaye ana upendo sana, ni mtu wa kutoa, kusaidia. Kwa hiyo nikataja hilo jina. Lakini pia sikujua mazingira ambayo anaweza akajitokeza, kwamba itapofika hatua ambayo labda akawa approached, je, atakubaliana na kusema anisaidie na nini na nini, unajua zile. Sababu vitu vingi vimetokea hapo katikati. Kakangu akasema bwana, mimi no sweat, nitamfuatilia mimi mwenyewe, nitamfuatilia tu. Najua inaweza ikawa ngumu kumfikia, lakini nitafanya juu chini. Nikamwambia ngoja kwanza. Nilichofanya nikamuunganisha na Venture. Venture ni rafiki yangu wa siku nyingi sana, ni mtu ambaye namwamini, tumefanya vitu vingi sana pamoja. Alafu katika watu wa mwanzo kabisa walikuja kuniona katika kuumwa kwangu alikuwa ni Venture na Suka. Yupo DJ Nelly, Muli B. Kusema kweli kama nikiwasahau wengine naomba unisamehe, kwa sababu wakati mwingine ni ngumu kukumbuka kila mtu, lakini wale nyuki DJs wote, Bula alikuja kuniona hospitali. Lakini pia naomba niwashukuru sana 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 wana Regent Estate. Nawashukuru pia wanamuziki, wasanii, watu maarufu, jinsi ambavyo wamejitoa kwa namna nyingi sana, kwa namna ya kunichangia, lakini pia hata wale ambao wameshiriki kusema chochote cha kunifariji, cha kunitia moyo kupitia mitandao, Instagram na nani, wengi sana kusema kweli. Siwezi pia kusema nichukue muda wa kusema nianze kuwataja wote, kwa hivyo nawashukuru. Kama ambavyo nilikuwa nimezungumza mwanzo, Kwamba matibabu yangu ni ya gharama sana na sijajua nitafika nayo wapi na kuna nini kingine kinachoweza kujitokeza, kwa sababu kama nilivyosema pia kuna plani ya kwenda nje kupata dona, kuweza kupandikizwa figo na vitu kama hivyo. Kwa hivyo naomba msaada sana, naomba nichukue muda huu kusema kwamba naomba msaada sana kwa Watanzania, kwa Watanzania. Kuna ambao walikuwa ni fans kwamba wananifuatilia kwenye vipindi, mashabiki wangu, watu ambao tumeshirikiana kufanya mambo mengi, sababu ni muda mrefu nimefanya kazi ambayo nimekuwa nafanya karibia miaka 17. Kuna mengi nimepitia hapo katikati, nimekutana na watu wengi, tumefanya vitu vingi kwa pamoja, nimekuwa na marafiki wengi sana ambao wengine wapo kwenye nafasi sasa hivi, wengine ni watu ambao wanajiweza. Hata kama mtu unasema kwamba hauko vizuri sana, chochote ambacho unaweza ukasema usaidie, nitashukuru sana kusema kweli, ili iweze kunisaidia mimi kimatibabu, niweze kuendelea na matibabu vizuri na niweze kurudi kwenye afya yangu vizuri sana. Lakini pia nina ombi la pekee sana kwa mkuu wa mkoa wangu Paul Makonda. Mimi personally sina urafiki naye, sina ukaribu naye, lakini kwa sababu ni mtu ambaye najua ni mkarimu sana, ni mtu mwenye moyo wa upendo, wa kutoa, wa kusaidia, nimesema nimtaje na kupeleka ile ombi kwake pia. Huwezi kujua, labda inawezekana pia alikuwa ni msikilizaji wangu, alikuwa anasikiza vipindi vyangu, alikuwa anapenda kazi yangu, sijui. Lakini kwa ujumla kwa kazi yake ambayo amekuwa akiifanya, kwa upendo wake, kwa moyo wake mzuri ambao amekuwa nao kusaidia watu, basi nimeona nimtaje kama kuna namna yoyote kwa nafasi aliyokuwa nayo ambayo anaweza akatoa msaada kunisaidia kwenye wakati huu mgumu unaopitia, nitashukuru sana, kwa sababu yeye ni kiongozi wetu. Kwa hivyo ana connections, anajuana na watu wengi, anaweza kufanya chochote kwa eneo lolote, kwa chochote, kwa namna yoyote ambayo anaweza akanisaidia, nitashukuru sana kusema ukweli. Labda sasa kwa msaada huu ambao nimeusema, ambao ningependa watu wanisaidie kwa chochote kile ambacho kitawezekana kunisaidia, ningetaja namba za simu za kuweza kufanya hivyo. Namba moja wapo ambayo naitaja ni namba ya kakaangu kabisa wa damu na nyama, ambaye ndio yeye amekuwa mstari wa mbele sana kunisaidia kwenye mambo mengi, na yeye ndio amekuwa akipokea michango mingi sana mpaka kufika wakati huu. Namba yake ni 0687 53 50 15. Anaitwa Armstrong Mdoe. Lakini namba yake ni 0687 53 50 15. Jina lake anaitwa Armstrong Mdoe. Na namba nyingine ambayo naweza nikaitaja ya ziada pia ni 0715 884 006. Jina ni Steve Mdoe.
Ah, sawa.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa. Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.